Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwambie kama nastahili na mwingine aliye kama na wewe. Hata tuimba haleluya, hata sote tuimba haleluya.
Wa 11. Na ni furaha tena kuweza kusimama mahali hapa. Najua kila mmoja kama jinsi ambavyo watu wamesema, inawezekana kila mmoja katika kanisa ana nafasi yake. Kila watu wana nafasi zao. Ndio. Naona ndugu Gilbert nafasi ile inakuwa yake kabisa. Kila mara akija huwezi kumtafutia hapa, utamtafutia pale. Ni kama vile nafasi ambapo tunatumika, Waswidi walituzoesha sana kusema kwamba kila mtu ana nafasi yake.
Baswidi basi bamesanisi biso moto na moto azalaka na esika na ye.
Ukikaa kwa kiti yake,
Soki ovandi na place na ye,
yani utaona kwamba mwenzenu kabisa siku hiyo hatafurahi.
okomona jour wana aza na esengo te. Soki ovandi na kiti oyo avandaka
Na hapo ni kukazi, lakini kila mtu anakuta kwamba iko na nafasi yake.
na mosala, okomona moto na moto azalaka na place na ye.
Na hiyo wametuambukiza.
Yango wana bapesi biso mpe tokomi kolanda bango,
Na kila mtu na sisi tukaiga hivyo.
biso mpe tokomi kolanda bango.
Unapoingia ndani kabisa sehemu ya kazi
Soki ovandi okoti na beti miso, olobi: "Ah, kingani avandaka place wana."
na ukiona kwamba nafasi kwa wazi, unapata najua hawa fulani hayuko.
Soki omoni esika wana eza polele, yeba aza na mosala te.
Lakini akibadilisha sehemu,
Soki achange esika kovanda,
macho yako yanakuja yako tu kwamba unajua kwamba anakaa kule.
miso na yo ekoya kaka, oyebi esika wana nde avandaka.
Na unaweza kuuliza wengine, mbona fulani hajafika?
Mpe okoki kotuna bamosusu, otuni: "Kingani aye nano te?"
Wakakwambia haujamuona, yuko kule.
Bakoyebisa yo: "Tala, aza esika wana."
Kwa sababu wewe umezoea kwamba sehemu ambapo namtafutia ni ile,
Mpo oyo omesani kote okutaka ye eza kaka kote moko,
unajisikia kwamba unachanganyikiwa.
oyokaka lokola mobulu ekoti.
Na sisi hapo ni hivyo, imekuwa kama vile ni desturi.
Biso mpe eza lokola komisana.
Nimewahi kusema tena, nimekumbuka kuna mama mmoja ametoka kanisani hapa kwamba kuna mtu alikaa nafasi yake pale.
Naye komona mama moko avandi esika mama moko oyo tomoni nano mikolo ebele te.
Akapita narudi akaenda nyumbani.
Mama wana ayakaki kokende na ndako.
Akajaribu, wakuta mtu alijaribu kumuuliza akasema, mbona hukuingia? Akasema mimi walikaa nafasi yangu.
Moto atuni ye: "Lelo ndenge nini ozongi ndako?" Avo alobi: "Nakutaki moto avandi na esika oyo navandaki."
Sasa kumuuliza, na wewe una nafasi kanisani?
Nde batuni: "Yo okomi na esika na église?
Sasa kama umechelewa utasema namna gani?
Soki oyaki retard, okoloba nini?"
Kama unajua kwamba una sehemu kanisani, sehemu yako ambayo ya kukaa,
Soki oyebi ozalaka na esika na yo na église ya kovanda,
basi fika mapema asubuhi kila siku,
il faut okota avant ntongo chaque jour
ile ukae sehemu yako ile.
mpona ovanda na esika oyo yo moko olingi.
Lakini ukichelewa, ukikuta mtu anakaa sehemu ambapo unakaa,
Soki oye na retard, soki moto asi avandi na kote oyo yo ovandaka,
ujue kwamba hiyo si sehemu yako, ni sehemu ya kanisa.
yeba eza esika na yo te, eza esika ya église.
Na ni hivyo.
Eza bongo.
Basi tukajaribu kumuonyesha akasikia.
Nde tomekaki kolakisa ye mpe ayaki koyoka.
Na tulipobadilisha viti ambavyo vilikuwa kanisani,
Ere tochange bakiti na église,
ikaonekana kwamba hana tena nafasi.
eye komona na azalaka na esika lisusu te.
Basi yani anaanza kuja anakaa sehemu iko wazi, anakaa hapa.
Sikoyo akomi koya, soki akuti esika wana eza polele, avandi na ye,
Tangu hiyo alijua kwamba hakuna, sina tena nafasi hapa.
mpo ayebaki aza na esika na ye lisusu te.
Na ni hivyo.
Eza bongo.
Basi siku ya leo hatutaongea hiyo.
Lelo tokosolola mpo na yango te.
Maneno ya Mungu ambayo utagusia siku ya leo
Liloba ya Nzambe oyo tokolakisa lelo
yanapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili, kitabu cha pili cha Wakorinto,
eza na 2 Corinthiens,
kitabu cha pili cha Wakorinto
2 Corinthiens
sura yake ya pili
na chapitre 2
na mstari wake wa 5 hadi 11.
na verset 5 ti 11.
Neno ambalo linaongelea msamaha na upatanisho.
Liloba elakisi bolimbisi pe boyokani.
Msamaha na upatanisho.
Bolimbisi pe boyokani.
Basi tusome kama tumeweza kupata,
Totanga soki tosi tozwi
tusikie neno la Mungu linasema nini.
kolimbisa pe kolendisa.
Wakorinto, kitabu cha pili cha Wakorinto
2 Corinthiens
2
chapitre 2
na mstari wake wa 5 hadi 11.
verset 5 ti 11.
Neno la Mungu linasema hivi, tusome kama tumepata.
Totanga soki tozwi.
Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakuhuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali mumsamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipatayo kiasi. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu, maana ni aliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele ya Kristo. Shetani asije akawapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Amena.
Amen.
Basi hapa tutaongea juu ya msamaha na upatanisho.
Awa tokolobela lelo mpona bolimbisi pe boyokani.
Nataka niulize nyinyi wote hapa, nani mtu ambaye hajawahi kukosa?
Nalingi natuna bino nyonso, nani oyo asali abetisi moninga libaku te?
Aweke mkono juu. Mtu ambaye hajawahi kufanya makosa wala hajawahi kutenda dhambi, aweke mkono juu.
Mutu oyo nano asali mabe te ubi asali masumu te, atia mosapi likolo.
Ukiweka mkono juu utakuwa kabisa wewe ni muongo,
Soki otie mosapi likolo, ekolakisa yo oza moto ya lokuta.
sababu ni maneno ya Mungu yanasema hivyo.
Po eza liloba Nzambe elobi bongo.
Eti kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja
Elobi mpona masumu ya motu moko, biso nyonso tosalaki masumu.
sisi wote tumekosa. Na ndiyo maana kwa sababu tena ya msamaha wa mtu mmoja sisi wote tumepata kusamehewa.
Mpona kaka motu moko wana, biso nyonso toye kozwa bolimbisi.
Mtu wa kwanza Adamu alitenda dhambi,
Moto ya liboso asalaki masumu,
na dhambi hiyo ikatuambukia sisi wote.
ka masumu wana ye kokwela biso nyonso.
Laana hiyo ikatupata sisi wote.
Pe bilakeli mabe wana ezwaki biso nyonso.
Na kwa sababu tena ya mtu mmoja Yesu Kristo,
Mpona kaka motu moko Yesu Kristu,
sisi wote tena tulipata kusamehewa kwa sababu ya msamaha wake.
biso nyonso tozwi ngolu ya kolimbisa mpona ye nde alimbisi biso.
Yeye amechukua dhambi zetu zote
Ye nde moto aye kozwa masumu na biso nyonso.
na akatoa msamaha kwa kila mmoja wetu
Aye kopesa bolimbisi na moko na moko na biso.
na akatuweka huru.
Pe atie biso
Sasa kwa hiyo Neno nataka kugusia zaidi hapa
Na bongo liloba oyo nalingi nalobela awa
ni kuonyesha kwamba kuna dhambi ambayo inaambukia.
paza masumu oyo ekwelaka mutu.
Na mtu, kuna wakati mmoja mtu mmoja akitenda dhambi,
Soki mutu moko asali masumu,
inaonekana kwamba ile dhambi inahuzunisha kanisa lote mzima.
masumu wana ekoki kobetisa mabaku na eglize mobimba.
Dhambi ya mtu mmoja inahuzunisha familia yote nzima.
Kaka masumu ya mutu moko ekoki kopesa mwa pasi na libota mobimba.
Dhambi ya mtu mmoja
Lisumu ya mutu moko
inahuzunisha ulimwengu mzima
ekoki kopesa mwa pasi na mokili mobimba mpo na mutu moko.
kwa sababu ya mtu mmoja. Nitoe mfano.
Napesa exemple,
Unajua, kama mchungaji wa kanisa hili akitenda dhambi,
soki mobateli mpate ya awa asali lisumu,
wala niseme mimi nikitenda dhambi
ubie ngai paka lingomba nasali lisumu,
na ikasikilika kwamba hiyo ni kiongozi amefanya hivyo,
mpe eyokani paka lingomba nde asali lisumu wana,
itakuwa ni huzuni kwa kundi mzima
ekozala mwa pasi na groupe mobimba,
na itakuwa huzuni tena kwa kanisa yote nzima,
mpe ekozala souci mingi na eglize mobimba.
na uaminifu wa kanisa utakuwa ni mdogo tena kwa watu,
Mpe eglize mpona kondimela bato mosusu ekozala mwa pasi,
na uaminifu wa kundi tena yote mzima itakuwa tena mdogo zaidi,
mpe kondimela lisusu groupe mobimba ekozala mwa pasi.
kwa sababu watasema kwamba unaingia katika ile kundi, unajua lile kundi kazi yao
Mpo bakoloba soki okoti na groupe wana, oyebi groupe wana mosala na bango,
ni mambo kama haya kama haya kama haya kama haya.
makambo ya boye, makambo ya boye, makambo ya boye.
Paulo wakati mmoja waliweza kumpata, waliweza kumsikiliza vibaya. Katika barua zake ameweza kuziandika.
Paulo bayokaki ye mabe na mikanda moko akomaki.
Kuna barua aliweza kuandikia Wakorinto,
Paza mokanda oyo akomelaki Bakorintie, bazwaki yango mabe,
wakaishika mbaya sana, wakaisikiliza mbaya sana.
bayokaki yango mabe.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Wakati alikuwa Korinto, alifika hapa akakutana kwamba eti kuna baba mmoja, kuna mtu mmoja alikuwa amechukua mke wa baba yake.
Ere azalaki na Korintie, aye kokuta mutu moko azwaki mwasi ya papa na ye.
Unaweza kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Okoki kotanga yango na Premier Corinthiens
5, unaweza kusoma hapo
chapitre 5,
1 hadi ukifika 13,
otangi na 1 ti na 13.
wala ukifika 8.
Ntango mosusu soki okomi na 8,
Hayo inaonyesha jinsi Paulo aliweza kuhuzunika wakati alikuta kwamba kuna mtu ambaye, mtu wa kanisa, mtu wa kundi,
Paulo akutaki mutu ya eglize, mutu ya kati ya groupe,
akasikia fununu kwamba kuna mtu ndani ya kundi
ayokaki murmure na mutu moko na kati ya groupe,
alimuoa mama yake mdogo.
aye kobala mwasi ya papa na ye.
Sasa akasema hiyo inawezekana?
Alobi wana ekoki kosalama.
Akawaandikia akasema, mimi nahuzunika sana kusikia kwamba hayo mambo yamefanyika katika kundi.
Aye kokomela bango mokanda, alobi nayoki pasi mingi koyoka makambo ya boye esalami na kati ya groupe.
Na akawaambia, kwa nini mtu kama huyo mnamwachia katika kundi? Singelikuwa vema basi huyo mtu mumwachie shetani.
Alobi mpona nini moto ya bongo botiki ye na kati ya groupe, moto ya bongo bolingaki botikela ye Satan.
Watu wote katika hapo Wakorinto wakamsikia vibaya sana.
Nde bato nyonso ya Korintie bayokaki ye mabe.
Akasema inawezekana watu hao wamenisikia vibaya wakati niliongea,
Nde aye koloba ntango mosusu bato oyo bayoki nga mabe ere nasololaki.
na yaliwaumiza sana,
Nde alobi nabetisaki bango mabaku makasi
kwa sababu kwa wakati huo wa kale
mpona na ere ya kala
walikuwa wanafanya hivyo, mtu akifa
babandaki kosala soki moto akufi,
akiacha sijui mtoto wa kwanza katika nyumba,
soki atiki mwana liboso na kati ya ndako,
yule mtoto wa kwanza anachukua, anakuwa na kama vile anapiana, anachukua familia, anasimamia familia, na anachukua kama baba alikuwa na wake watatu
nde mwana liboso oyo soki papa na ye akufi akozwa libota nyonso, mpe papa soki azalaki na basi misato azwi bango,
wala alikuwa na wanawake wawili.
ubi azalaki na basi mibale,
Mtu kama huyo hangemuingilia mama yake mzazi, lakini angeweza kumuingilia mama yake mdogo,
moto wana akoki kokotela mama na ye te, me mwasi ya papa na ye, mama leki, mwasi ya nde akoki kokota.
na akamchukua akaendelea kuzaa watoto.
Mpe azwi ye akomi kobota na ye bana.
Sasa hiyo iliweza kuonekana kwamba kwa Paulo akasema hiyo haiwezekani jamani.
Nde baye kotala oyo elingaki esalama te.
Huyo mamako mdogo ni mama yako pia.
Mwasi ya papa na yo ata aza mwa moke, aza kaka mama na yo.
Kwa nini mnaweza kufanya mambo kama hayo jamani?
Mpo na nini akoki kosala makambo wana mwasi ya papa na ye, mama leki na ye?
Akawaambia, ondoweni kabisa pepo hiyo ambayo inawajaa nyinyi Wakorintho.
Alobi na bango, longola milimo mabe wana etondi na bino.
Ikaonekana kwamba hapo watu walimsikia vibaya sana.
Nde kolakisa bato bayokaki ye mabe.
Ndipo alikuja kuandikia barua nyingine, alikuja kuandikia sasa hapo kuanzia 9
Nde aye kokomela bango mokanda kobanda na 9
hiyo nimesema 5, yani Wakorintho wa kwanza
oyo nalobi na Corinthien, 1 Corinthiens 5,
5, ukisoma 9 hadi 13,
soki otangi yango 9 ti 13,
akataka kuwaelewesha vizuri ni nini alitaka kusema.
nde ayei koyebisa bango ndenge alingaki aloba.
Unajua sisi ni wanadamu, kuna wakati mwingine huwa tunasema mambo bila kujua,
Oyebi biso bato ere moko tolobaka makambo sa koyeba,
tukayasema kwa njia fulani,
tolobi yango na nzela mosusu,
mtu mwingine akayachukulia vibaya jinsi ambavyo hayakuwepo,
moto mosusu aye kozwa yango na mabe ndenge makambo ezalaki te,
na ikaonekana kuwavunja moyo watu fulani fulani.
mpe eye kobetisa bato mosusu mabaku makasi.
Sasa Paulo hapa akasema,
Paulo alobi,
akawaandikia akasema hivi, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
akomeli bango, alobi na bango,
Eti msichangamane na wazinzi.
bosangana te na bato ya,
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi. Hapo anataka kukosoa tena. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi
nalobi te bosangana na bato oyo basalaka makambo ya soni te na mokili oyo.
kwa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba musichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye pia. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu ninyi. Mwondoweni yule mbaya miongoni mwenu. Amen. Sasa alitafuta tena kujikosoa hapa mwenyewe,
Nde Polo ayei kozonga na maloba na ye oyo akomaki,
kusema kwamba katika barua yangu niliwaandikia mbele,
alobi na bango na mokanda oyo nakomelaki bino avant,
mulisikia kwamba nilisema kwamba msichangamane na watu wazinzi
oyo nalobaki bosangana te na bato oyo basalaka makambo ya ekobo ube bato ya makambo ya soni.
wala washerati tuseme. Lakini sikusema hivyo kama jinsi nimeweza kuandika.
Me nalobi te ndenge ngai moko nakomaki te,
Nilitafuta kusema hivi kwa sababu nikisema kwamba msichangamane na watu kama hao,
nalingaki naloba boye, soki nalobi soki bosangana na bato ya ndenge wana te,
msichangamane na wazinzi, msichangamane na walevi, msichangamane sijui na sijui wauaji, sasa itawapasa kutoka katika huu ulimwengu.
bosangana te na bamiyibi, bosangana te na bandumba, bosangana te na bato bazosambela bikeko. Elobi
Itawabidi kuwa na sehemu yenu nyinyi peke yenu.
bobima na kati ya mokili, ifale bozala bino moko na place na bino na mokili na bino sikoyo.
Lakini neno nilitaka kusema hapa
Me liloba oyo nalingaki naloba na esika oyo
ni kuwaonyesha kwamba tu kwamba mtu kama huyu hata kama ni ndugu,
elingaki koloba ata mutu oyo aza ndeko,
usishiriki dhambi zake.
bozala na kati ya masumu na ye te.
Ukijua kwamba huyu mtu ni mlevi,
Soki oyebi mutu oyo aza molango ya masanga,
usiende kutembea naye umshiriki, onekane kwamba na wewe ni mlevi kama yeye.
kokende kotambola na ye esika ya masanga mpona eya kolakisa yo mpe oza molango ya masanga.
Amen, amen.
Ukienda kwenye sherehe ambapo wanafanya sherehe ya kunywa pombe,
Soki okei na esika oyo bazosala bilangwa,
unaenda kwenye uwanda wa pombe na unakaa mle ndani mwa kunywa pombe,
soki yo mpe okei kovanda na katikati ya bato oyo bazolangwa masanga,
kila shida ambayo itafanyika mule ni wewe ndio utaulizwa. Wewe mtu ambaye labda haukunywa, wewe ndio utaulizwa, kwa sababu wewe watasema wewe ndio mzima, utasema yote ambayo yamepitika mule ndani,
sikoyo makambo nyonso ya mabe ekoki kosalama, yo nde bakoya kotuna mpo yo nde oza bien, okoloba makambo nyonso esalamaki na kati.
na unajikuta unaenda kusamba vitu ambavyo labda haukuvishiriki.
Okoya kokuta oke kokende kobanda kosamba na makambo oyo moko ozalaki na kati na yango te.
Sasa shida ikakupata wewe wakati haukunywa, haukuwa mlevi, hakuna chochote.
Sikoyo mabe ekozwa yo, yo moto omelaki te, oye kokutana na libabe.
Sasa labda wewe unafanya, wewe ndio mtu wa kufanya corruption, unatafutia mtu msichana wala mwanaume unampelekea, unabaki unaikala tu.
Ntango mosusu eza yo moto olukilaka basi mibali oyo ba mibali basi, yo sikoyo otikali kaka ovandi.
Na hiyo watu wengi waliweza kufanya mambo kama haya.
Nayebi bato mingi basalaki makambo wana.
Nyinyi ambao umewahi kutongozwa wala mliwahi kutongoza, mnajua mambo kama haya.
Bino bomekaki makambo wana, boyebi yango.
Mtu alikuwa anafanya komisio, unajua niko na rafiki yangu njoo ananisaidia kumpata huyu mtu.
Oyebi naza na moninga na ngai nde akosala ndenge na kozwa motu oyo.
Mliwahi kutongozwa? Nauliza tu. Wala mliwahi kutongoza? Mimi niliwahi kutongoza. Sababu singeliweza kuoa kama sikutongoza. Si ni hivyo?
Nalingaki nabala te soki nalandaki mwana mwasi te.
Na tunajua hiyo.
Toyebi biso nyonso.
Kila mtu ambaye alikuwa anatongoza
Mutu nyonso oyo abandaki kolanda jeune fille ou bien jeune garçon
wala alitongozwa alikuwaga na rafiki yake wa karibu sana
azalaki na moninga na ye ya pembeni
ambaye angeweza kumwambia habari ya kope wake wa rafiki yake wa vivyo hivyo.
oyo alingaki ayebisa ye secret ya copain na ye nyonso.
Na hayo yote mnayajua, si kigeni.
Oyo nyonso nayebi yango, eza mopaya te.
Sasa mambo yakiharibika katikati ya wale watu wawili wapenzi,
Soki makambo ebebi na katikati ya bato mibale wana,
inaonekana tena wewe ndio unaulizwa uingilie tena yale mambo.
sikoyo motu osangisa bango nde bakoya kotuna mpona okotela makambo wana.
Hasara kubwa ambayo inapatikana
Soki kobunga mabe mingi emonani,
kuja kuonekana kwamba na wewe labda unaanza sasa kuingiza mwa yale mambo ambayo haukuwa unayajua.
baya kokotisa yo na makambo oyo moko oyebaki yango te.
Labda rafiki ambaye alikuwa anakutegemea kwamba ni rafiki yako kabisa kweli,
Ntango mosusu moninga na yo oyo abandaki kotila yo motema, koyeba yo oza moninga ya solo,
aanze kukushakia labda wewe ulishamchukua rafiki yake.
ntango mosusu aya kobanda koyimayima yo, ntango mosusu yo nde ozwi mwasi oyo ye abandaki kolinga.
Sasa anaanza pitia kwako, mbona rafiki yangu mbona haniongeleshi tena, imekuwaje?
Mpona nini jeune fille oyo azoloba na ngai te, jeune garçon oyo azoloba na ngai te, ekomi nini?
Sasa kuna kitu ambacho naweza kukielewa, naweza kukijua, hata na mimi sijui.
Paza eloko oyebi oyo ngai nayebi te.
Sasa mwenzenu ambaye alikuwa anapitia kwako,
Moninga oyo abandaki koleka na nzela na yo,
mawazo yake yanakimbilia kwako tayari kusema kwamba aha, inawezekana na huyu mtu naye hii siku naona naye simuoni kilele tena, simuoni vizuri,
ekoki kosalama ntango mosusu motu oyo mikolo nazomona bizaleli na ye bien te, ntango mosusu ye nde aleki na ye,
labda ameshachukua mtu wangu.
ntango mosusu asi azwi motu na nga,
Haujui kitu chochote kile,
ye mpe ayebi ata eloko te,
labda lakini mambo yakakuangukia wewe
me makambo eye kokwela yo
na yakakuharibu wewe.
mpe eye kobebisa yo mobimba.
Mambo ambayo haukuwa unayajua
Makambo oyo bandaki koyeba te eye kokwela yo.
yakakuangukia wewe. Na kweli kulikuwa kuna wakati mwingine yanafanyikaga hivyo.
Ya solo, heure moko makambo ekweyaka bongo.
Usimtafute kope wako
Koluka copain na yo,
mwenye unajua kama huyu ni rafiki yako mzuri kabisa, unampenda,
oyebi oyo vraiment olingi ye makasi,
kisha wewe uende utafute rafiki yako mwingine ambaye ni mzuri sana kwako,
oke koluka moninga na yo aza kitoko koleka yo, ata aza mabe,
ndo huo unamuhusisha eti akuwa anakusaidia kufanya mamisio hapa.
aya kokota abanda kozala mwana bitinde, obebisi makambo.
Unaharibu mambo. Tafuta mtu kabisa mnajua kwamba sura yake
Ata mabe papa,
Inafanana vivyo hivyo.
Oluka moto oyo aza elongi mabe.
Kwa sababu najua huyu hata ingekuwa namna gani,
Oh, soki oyebi ata oyo aza elongi ya boye, akoki kozwa motu na ngai te.
najua hawezi kunipeleka mtu wangu huyu. Ni hivyo. Ukimtafuta mzuri kwako,
Soki olandi moto oyo aza kitoko koleka yo,
njoo unamfanya eti njoo atakuwa rafiki yako, akuwa anapitia kwako kwa kupatia habari za ule,
sikoyo azala mwana bitinde oyo akobanda kopesa yo basecret nyonso,
na labda anampenda na yeye huyo,
ntango mosusu ye mpe alingi ye, ye akoya kobotola yo.
atakunyang'anya naye. Atakunyang'anya naye.
Akoya kobotola yo.
Lakini kama ni kabisa ameumbwa hivyo jinsi unajua, kama na sura kama hii yangu,
Soki oyebi moninga na yo aza na elongi mabe,
utakuwa huru ndani mwako.
okozala pepele na kati na yo.
Utakuwa huru ndani mwako.
Okozala pepele na kati na yo.
Najua kwamba kuna wakati mwingine wanaume nao wanakuwaga vipofu,
Nayebi heure moko bamibali bazalaka lokola baveugle,
na wanawake pia kuna wengine wanakuwa vipofu.
heure moko mpe basi mpe bamosusu bazalaka baveugle.
Wanaweza wakapitia kwa sababu ya udhaifu wenu.
Mpo na bolembu ya nzoto bakoki kobebisa relation na bango.
Lakini kwangu kama vile ningekusaidia
Mpo na ngai soki nalingi nasalisa yo,
na kuambia usiwe na rafiki yako ambaye ni mzuri zaidi kwako, unamfanya kwamba yeye ndo atakuwa wa kukusaidia kufanya makopsi.
kozala na moninga na yo oyo aleki yo kitoko nde abanda kokota na kati ya relation na bino mibale te.
Ni ushauri huo unaweza kuuchukua wala unaweza kuukataa.
Oyo eza liteya oyo ekoki kozwa obi okoki koboya.
Kwa sababu mwisho
Mpo na suka,
akikuja kukuta kwamba huyo mume ambaye wala huyo rafiki yako ambaye uko naye ni mtu mzuri,
soki aye komona moninga na yo wana aza kitoko koleka,
atajifunza tabia yako, atajifunza na tabia ya ule rafiki yako.
akoya kotala bizaleli na yo na bizaleli ya moninga, aye koyekola bino malamu.
Akiona kwamba tabia ya ule rafiki yako wa mume
Soki aye komona caractère ya mobali wana eza kitoko, eza caractère oyo ye moko alulaka,
ni nzuri sana, inamfurahisha, atafanya njama yote wa kuacha kabisa.
akosala nyonso mpona batika yo.
Na ni hivyo.
Eza bongo.
Na mwisho utakuja kuyaona nyuma.
Après okoya komona yango.
Sasa shabaha yangu mimi hapa,
Sikoyo posa na ngai awa,
nataka tu nirudie kwa ambapo nilikuwa
nazonga esika oyo nazalaki na Paul.
kwa Paulo hapa. Paulo aliweza kuandika barua
Paul akomaki mokanda
ya kuwaomba msamaha ndugu zake wa Wakorinto.
kosenga bolimbisi na bandeko na ye ya Corinthien.
Na barua hii inaitwa barua ya mapenzi.
Na mokanda wana etangami mokanda ya bolingo.
Mlishagawahi kuandika barua ya mapenzi?
Bosi bomeki kokoma mokanda ya bolingo?
Ya Alex Brave, Haniskrivite, ya true ya.
Yo yo yo.
Najua kila mtu aliwahi kuiandika. Alimwandikia rafiki kwenye SMS wala sijui namna gani.
Nayebi mutu nyonso asi akomaki mokanda
Hata na mimi niliwahi kuziandika nyingi sana.
ya bolingo epai ya moninga, ata nga mpe nakomaki yango.
Nyingi sana.
Nakaliwa na tia.
Na ni hivyo. Sasa unajua mtu kama unampenda zaidi, kuna mapenzi yanakuwa yanapita kiasi
Oyebi mutu soki olingi ye makasi mpe bolingo eleki makasi,
mpaka yanafikia wakati mwingine kuna wengine unachita kwamba wanajitundika.
oye komona bamosusu bake komiboma,
Wanakunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Mwenzake alimwacha, alikuwa anampenda sana, akajua.
baye komela bapoison mpona moninga bandaki kolinga ye makasi atiki ye
Kwa sababu ya upumbavu. Neno la Mungu linasema kwamba ni upumbavu.
mpona buzoba. Liloba Nzambe elobi mutu komiboma ndenge wana aza zoba.
Eti mtu kuwa na hasira, wakati nilihubiri wiki jana, neno la Mungu linasema kwamba eti kuwa na hasira ni upumbavu.
Liloba Nzambe oyo nateyaki semaine esilaki, nalobaki kozala na kanda makasi eleki eza buzoba, kozala pe jalousie eza buzoba.
Eti kuwa na wivu ni upumbavu. Ukifanya wivu mpaka inafikia wakati unajitundika,
Oye kosala mwa jalousie te ke komiboma eza buzoba, eza buzoba ya pamba.
eti inakuwa ni upumbavu mtupu. Hasa mapenzi wakati mwingine inafikia kiasi
Bolingo ere ekomi na esika
ambapo mtu anaona tu kwamba hapa mimi sina maisha mengine mbali, huko mbele naona tu mimi maisha yangu yanaishia hapa.
oye komona kuna nazokende vie na ngai esili kaka awa nde nasuki.
Kwa sababu ulichukua roho yako yote,
Mpo ozwaki motema na yo mobimba, na nzoto na yo nyonso, na makanisi na yo nyonso, opesi yango mutu.
na mwili wako wote na fikra zako zote, ukampa mtu. Kuliko kumpa Mungu, ulimupa mtu, ukamkabidhi nayo.
Olie opesa Nzambe ya likolo, oke kopesa yango mutu, opesi ye.
Sasa akivunja mojawapo,
Soki aye kokweyisa, kobetisa yo libaku,
unajisikia kwamba umevunjika kabisa na unaona kwamba maisha yako yamekufa,
soki asali kaka libaku moke, omoni bomoi na yo nyonso esili,
na unaona kwamba nyota yako imevunjikia hapo, imekatikia hapo.
omoni lokola kongenga na yo nyonso esili kaka place wana.
Kumbe sio hivyo.
Nde eza bongo te.
Labda Mungu alijaribu kukuponya na mtu mbaya,
Ntango mosusu Nzambe alingaki abikisa yo na motu mabe,
lakini wewe unaona kwamba umepoteza zaidi.
yo omoni obungisi.
Sasa Paulo alikuwa anapenda sana waumini wake,
Paul abandaki kolinga mingi bandimi na ye.
na wakati aliwavunja moyo, aliandika barua ya kuwavunja moyo.
Ere akomaki mokanda oyo ya kobetisa bango mabaku,
Ilimubidi tena kuandika barua ya kuomba msamaha, ya kuwapa nguvu, kuonyesha kwamba hii barua nawaandikia ni barua ya mapenzi.
nde esengaki akoma mokanda koyebisa bango: mokanda oyo nakomeli bino eza mokanda ya bolingo.
Kweli nawapenda sana na moyo wangu wote na roho yangu yote.
Ya solo nalingi bino makasi na motema na ngai mobimba na nzoto na ngai mobimba.
Kwa hiyo nilikuwa napangilia kuja kwenu, lakini sitaweza kufika huko
Na bongo nabandaki kopréparer na ya epai na bino, me nakoki koya te
kwa sababu ya ghasia ambayo iliwahi kupita huko.
mpo na makambo oyo eleki kote kuna.
Nikaona kwamba safari yangu nisije,
Namonaki mobembo na ngai naya te.
kwa sababu nikija kwenu na mnakasirika,
Soki naye epai na bino boza ya kosilika, bokoyamba ngai bien te.
hamtanipokea vizuri. Nikija kwenu na mnakasirika, hamtanipokea vizuri.
Soki naye epai na bino bosiliki, bokoyamba ngai bien te.
Sasa itakuwa faida gani nikija kwenu wakati mnakasirika?
Sikoyo ekozala ntina nini naya epai na bino bosi bosiliki?
Kumbe ingekuwa vema,
Ezalaki malamu
naomba kwamba kwanza msameheane.
nasengi nano bolimbisi,
Mkisha sameheana, itanibidi na mimi kujifungua kuja kwenu.
bolimbisana. Soki bolimbisani, ekotinda ngai naya epai na bino.
Sasa nataka niwaonyeshe ni nini hapa Paulo alitaka kuonyesha.
Nalingi nalakisa bino nini oyo Polo alingaki alakisa.
Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Toke na Misala Batoma,
Matendo ya Mitume 19
Misala 19, chapitre 19,
na 23.
verset 23.
Matendo ya Mitume 19,
Misala Batoma, chapitre 19,
tuangalie mstari wa 23 hadi tuendelee mbele.
verset 23.
Hapa tutakuta mtu mmoja
Tokokuta mutu moko
ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Demetrio.
oyo babangaki ye.
Unaweza kuanza kusoma mwenyewe. Demetrio alikuwa ni mfua fedha. Mfua fedha ni mtu ambaye anafanya, ni kama vile tunasema kwa Kifaransa contrefacteur, mtu anatengeneza pesa za
Papa, unasema 19.
ya Matendo ya Mitume 19 23.
Aha, na ngapi? Hakuna.
23 hadi 40 utamuona Demetrio hapo.
19 inapita na kuya hivi. Asante.
Huyo alikuwa ni mfua fedha, mtu ambaye alikuwa anafua fedha, anatengeneza fedha.
Demetrio azalaki moto oyo abandaki kosala mbongo.
Na ilimubidi sana, aliajiri watu wengi sana, na watu wengi katika hapo Efeso walikuwa wanaishi maisha yao ya kufua fedha.
Sikoyo azwaki bato mingi mpona basala na mosala.
Na alikuwa anawapatia mshahara wa pesa nyingi sana.
Abandaki kofuta bango malamu.
Unajua mtu katika maisha ya leo,
Oyebi na misala lelo,
mtu akugusia kwa kitu kingine, asikugusia kwa vitu hivi viwili:
mutu asimba na biloko mosusu, me asimba biloko mibale te:
mke wako
mwasi na yo,
wala familia yako,
libota na yo,
na kitu kinaitwa pesa.
na eloko oyo babengi yango mbongo.
Vitu hivyo viwili.
Biloko oyo mibale.
Kama unataka fujo na mtu,
Soki olingi mobulu na mutu, osimba biloko mibale.
uguse kwa vitu hivyo viwili. Uguse mtoto wa mtu,
Simba mwana ya motu,
Na useme kwamba mwenye naye atanyamanza.
Okanisi mokolo mwana akovanda kimia?
Hawezi.
Akosala te.
Sasa mtu akikuingilia sehemu ya tumbo, mahali ambapo natafutia chakula,
Sikoyo mutu soki aye kokota na kote oyo ya libumu, place oyo yo moko olukaka mbongo, Mutu ya bongo okotika ye te.
mtu kama huyo huwezi kumwacha. Si ni hivyo? Nasema uongo? Aha.
Nalobi lokuta te, eza lokuta te.
Sasa Demetrio huyu alijua kwamba Paulo anaenda huko Efeso,
Demetrio ayebaki Paulo ake na Efese,
Makedonia.
akendaki na Makedonia,
Akafanya njama. Demetrio akasema, unajua huyu mtu Paulo anasambaza habari za uongo.
aye kosala mwa ba secret, alobi Paulo azomema basango ya lokuta.
Sasa kwa jinsi ya kufanya ili niweze kuzuia kuhubiri injili ya Yesu Kristo,
Mpona nasala kotelemisa bateya liloba Nzambe te, il faut nasala mwa eloko.
nipange njama. Akapanga njama.
Asalaki mwa eloko.
Sasa njama hiyo ilikuwa ni namna gani?
Sikoyo mwa biloko oyo abongisaki mpona mabe mpona Paul,
Aliwaita watu wote wa hapo Efeso,
abengaki bato nyonso na mboka Efese, basali nyonso na ye,
watumishi wote, akawafanyisha mazungumzo,
asololi na bango,
akawaambia, mnajua nyinyi watu wa Efeso,
ayebisi bango: boyebi bino bato ya Efese,
mnajua ya kwamba kiwanda hiki ambapo tunacho cha kutengeneza kufua pesa
boyebi na kompagnie oyo ya kosala mbongo
ndio kiwanda ambacho kinaweka watoto wenu, maisha yenu,
nde eloko oyo ezovandisa bana na bino na basi na bino,
mnavaa vizuri, mnakula, kila kitu mnakitoa ni hapa.
bozolata malamu, bozolia biloko nyonso bozozwa na esika oyo.
Lakini sasa kuna mtu mmoja aitwaye Paulo
Me paza mutu moko oyo kombo na ye Paul,
ambaye anasambaza dunia yote mzima kusema kwamba hii kiwanda,
oyo alobi mokili mobimba na ezine oyo
na zaidi eti na zaidi anamtukana Mungu wetu mke. Mungu wao walikuwa wanamuita Mungu mwanamke, alikuwa anaitwa Artemis.
afingi mingi Nzambe na biso oyo bazali kobenga na ye Artemis.
Sasa Artemis ilikuwa kama vile inaweza, sijui nitawasaidia namna gani, nafikiri nilikuwa na picha moja hapa.
Artemis.
Ni kama kile kitu ambacho kimetoka mbinguni kilishuka, ilikuwa ni kama vile kitu ambacho kilishuka, wanasema kwamba kimeshuka, sijui kama dunia huko mbinguni, kikashuka tu, kikashukia hapo Efeso.
Nazalaki na mwa Artemis ezalaki lokola eloko moko eutaki na lola ekiti na Efese.
Sasa ilikuwa inaonekana kama vile kina matunda kwenye mwili, hakuwa mtu, lakini alikuwa anatengenezwa kama mwanamke mwenye ana matunda, sijui sehemu yote.
Azalaki mutu te, me azalaki lokola eloko moko babandaki kosala yango lokola eza na ba fleur nzoto na ye mobimba lokola mwasi.
Sasa watu wa Efeso walikuwa wanamheshimia sana, wanasema huyu ni Mungu wao alitoka mbinguni.
Siko Efese babandaki kokumisa mpe kopesa ye respect mingi, balobi Nzambe na bango auti na lola.
Na walijenga hekalu kubwa
Batongaki lingomba monene
kubwa sana, na neno nilijaribu kutafuta hiyo, na wakasema kwamba hata mpaka leo hiyo temple ingali mpaka huko Efeso.
ti lelo, balobi temple wana batongaki na Efese ezali.
Ingali pale ile temple ingali, lakini hii Mungu wao mke ishaga tetemea, ikapita inapita, ikawa kama
Me Artemis oyo mwasi oyo babandaki kokumisa, ere pa azalaki mwa tremblement ekweyaki, esilaki
ikaisha. Kwa Kiswahili wanasema kwamba ilismelta, ikawa kama vile basi ikaisha hivyo.
nde ebungaki kaka bongo.
Sasa hiyo huyo walikuwa wanamheshimu sana,
Sikoyo babandaki kokumisa ye mingi, kopesa ye respect makasi,
walikuwa wanamwabudu.
babandaki kokumisa ye.
Unajua Wagereke kwa leo tunajua ni Greekland, leo Efeso iko Greekland. Watu walikuwa wanapenda sana kuabudu miungu.
Eza bato ya Greke lelo kala babandaki kokumisa bikeko mingi,
Walikuwa wanaita wa Mungu, unasikia Mungu Karagunisi, Mungu Popokolosi, ni hivyo miungu mingi sana.
bazalaki na banzambe ebele ya bikeko.
Sasa hapa huyo Mungu walimweka hivyo, walikuwa wanamwabudu kila siku.
Sikoyo awa oyo nzambe ya mwasi babandaki kokumisa ye chaque jour, kogumbamela ye.
Na watu hawa Demetrio alikuwa anafanya, kawaajiri watu wengi, anatengeneza pesa na anaweka sura ya huyo mwanamke, anaweka, anauzisha, anapata watu wanapata mshahara franga mingi sana.
Sikoyo nde Demetrio abandaki kotia mbongo ati nani elongi ya ekeko oyo nde babandaki kozwa mbongo ebele.
Sasa aliwaita watu wote akasema, muje hapa niwaambie maneno.
Nde ayebisi bato nyonso boya nayebisa bino makambo.
Watu wakaja wakusanyika, watu wengi sana.
Bato baye mingi.
Kwenye njia akasema, mnajua
Na kati ya nzela alobi boyebi
kuna mtu mmoja anatafuta kuja huku.
mutu moko alingi aya kote oyo,
Nataka tufanye neno moja, tumzuie.
tosala eloko moko, tokangela ye nzela
Kwa sababu anataka kuharibu maisha yetu sisi wote.
mpo alingi abebisa bomoi na biso nyonso.
Kwa nini? Kwa sababu haheshimu Mungu wetu Artemis.
Ye azotosa Nzambe na biso te oyo ya Artemis.
Anasema kwamba huyo Mungu ambaye anatengenezwa na mikono si Mungu.
Alobi Nzambe oyo basali na maboko eza Nzambe te,
Huyo siye Mungu.
wana eza Nzambe te.
Sasa na natangaza dunia yote mzima, si hapa Efeso tuna hata Asia yote alishatangaza kwamba Mungu ni mmoja, Mungu aliye mbinguni.
Asi alobi kote nyonso oyo aza Nzambe te, Nzambe aza moko kaka oyo avandi na lola.
Sasa huyu Mungu tuko naye hapa, sina sisi alitokaga mbinguni.
Sikoyo Nzambe oyo tobomoni awa si na biso autaki likolo.
Sasa tunaona kwamba huyu mtu anataka kutuharibishia biashara.
Omoni mutu oyo alingi abebisela biso bozwi.
Kumbe mfanye kazi moja, mumsimamishe.
Sikoyo bosala eloko moko botelemisa ye.
Na ni hapo walipanga njama.
Yango wana basalaki mwa complice complot.
Unaweza kusoma, tusome hapa tusikie neno la Mungu linasema nini. Matendo ya Mitume 19
Totangi na Misala Batoma 19 23,
23 tusikie hadi 40 nasema nini.
chapitre 19 verset 23. Totanga.
Eti neno la Mungu linasema hivi: wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi sana. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio, wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihuzurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakujua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda Katika mkutano Wayahudi wakimweka mbele ya watu, Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa mbili, wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Na kamati ya mji alipokwisha kuwatuliza watu, akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi asiye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka. Tusimamie hapo. Sasa huyu watu Artemi wala Demetrio akafanya hiyo njama kubwa kwa juu ya Paulo,
Sikoyo Demetrio asalaki mwa mabe mpona Paul.
na wakaingia katika hiyo temple wala mkutano hapo, wakawashika watu wawili
Nde bakotaki sikoyo na kati ya groupe, bazwi bato mibale oyo bazalaki bato ya Paul,
ambao walikuwa ni wafuasi wa Paulo, ambao walikutaniwa
oyo bazalaki esika wana,
kutayarisha sehemu ambapo Paulo angeweza kufika na kufanya mkutano.
oyo bazalaki kosala mabongisi esika Paulo akoya kosala mayangani, baye kokanga bango.
Wakawafunga. Eti Gayo na huyu mwenzake nani anaitwa Aristarko, eti wakashikwa wakawekwa ndani.
Baye kokanga bato mibale wana ya Paulo, bati bango na kati ya boloko.
Basi wakafanya fuyo sana,
Sikoyo basali mobulu makasi.
wakaanza kulalamika na kusema hakuna Mungu mwingine ambaye anaishi katika hii dunia, katika hii Asia yote mzima, ni Artemi tu.
Balobi baza nzambe mosusu te oyo mokili mobimba ekoki kolanda soki eza Artemisi te.
Wakasema basi inawezekana hawa watu tunaweza kuwasaidia namna gani?
Sikoyo nde baye kotala bato oyo tokosalisa bango na ndenge nini.
Eti wakatuma mtu kwenda kuwashawishi.
Sikoyo bake kotinda motu mpona koloba na bango.
Mtu ambaye amewenda kuwashawishi,
Sikoyo motu oyo akendaki koloba na bango,
wakasema hapo Makedonia hapa kunawezekana kuna mtu ambaye anaweza kutuliza watu. Watu wanakasirika, wanasema tukose kazi juu ya huyo Paulo,
balobi na awa tokoki kozanga motu te, me balobi bato tozanga mosala mpona Paulo te.
haiwezekani. Basi wakamteua Iskanda ili aweze kuwashawishi waache fujo,
Nde baye kopona motu moko akende koyebisa bango batika mobulu.
kwa sababu maneno wanaoyasema si maneno ya kweli, ni maneno ya uongo.
Maloba oyo bazoloba eza ya solo te, eza lokuta.
Eti Iskanda alipotafuta kusimama kusema, wakasalamika sana, wakasema walijua kwamba naye, walikuja kujua kwamba naye ni Myahudi.
Ere ye alingi aloba, baye koyeba ye aza pe Muyuda.
Kuna kitu tunaitwa kwamba ni racism. Hiyo nayo ilikuwa nyingine racism.
Me wana ezali lokola oyo kopona.
Iskanda walimfuatilia bila kujua tu kwamba huyu ni Myahudi, wakasema basi huyu Myahudi naye atasemea wenzake, atawatoka ndani.
Ye pe baye koloba lokola ye aza Yuda, ye pe
Iskanda aliposimama kuwatuliza,
akolanda baninga kaka. Ere ake koyebisa bango,
wakalalamika zaidi hadi muda wa saa 2 wako wanalalamika, wanasema Mungu wetu wa Efeso ni Artemi tu.
baye koganga makasi 2 heures du temps, balobi nzambe na biso oyo aza na Efeso eza kaka Artemisi kaka.
Basi maire de la ville wala mama mkuu wa mji ikamubidi kwenda kusimama na kutuliza watu mwenyewe.
Nde mokonzi sikoyo ya mboka ake kotelema ye moko koya
Akauliza, jamani, hii pepo imetoka wapi?
koloba na bango, alobi mopepe oyo euti wapi?
Sasa nani mtu aliwakataza kumwabudu Mungu wenu Artemi?
Nani oyo apekisi bino kokumisa nzambe na bino?
Nani mtu ambaye hakujua kwamba huyu Artemi alitoka mbinguni
Nani oyo ayebi Artemi auti na lola te?
na yuko hapa na tunamwabudu?
Pe aza awa, pe tozogumbamela ye.
Sasa sijui hiyo pepo mlitoa wapi?
Nayebi te soki mopepe oyo euti wapi.
Hayo maneno ya uongo mmeyatoa wapi?
Makambo ya lokuta oyo euti wapi?
Sasa huyu Gayo mmemfunga
Sikoyo bato oyo Gada bokangi ye,
na huyu mwenzake mliwafungia nini?
bokangeli bango nini?
Sikuona kwamba walienda ndani ya hekalu kufanya fujo na kutupa vitu vyenu, hapana.
Bakendaki na kati ya temple kobwaka biloko na bino libanda te.
Sasa mnafanya fujo ya nini?
Bosali mobulu ya nini?
Eti watu ikamubidi kuwatuliza.
Nde akitisi mitema ya bato.
Akawaambia, ikiwa mna maneno juu ya huyu mtu Paulo na watu wake,
Soki boza na makambo mpo na Polo na bato na ye,
mnaweza kuyaweka mbele wazi yasikilike.
botia yango polele bato bayoka.
Lakini sisi wenyewe hatujawahi kusikia hiyo.
Biso moko toyoki nano ye te.
Hajatupa Mungu wenu,
Abwaki nano Nzambe na bino te.
hakuchoma Mungu wenu.
Atumbi ye te.
Sasa kwa nini mnafanya fujo?
Mpo na nini bosali mobulu?
Kama mna mashtaka ya kumshtaki,
Soki boza na mwa eloko ya
muyalete mbele zake.
kofunda ye, bofunda ye.
Na mbio kweli, naye Paulo alikuwa anataka kwenda ndani ya hekalu,
Polo mpe alingaki akende na kati ya hekalu, mpe soki alingaki akota na kati ya temple,
na angeingia ndani ya hekalu, nafikiri angeombea ndani ya hekalu,
ntango mosusu alingaki aloba yango.
nafikiri hiyo Mungu wao angeendelea kutitimia, hangeonekana tena.
Nakanisi Nzambe na bango alingaki jour wana asuka.
Na ndio maana waliogopa sana
Nde yango wana babangaki mingi
asiingie ndani ya hiyo sale yao ya michezo, sehemu ya kuchezea.
mpo akota na kati ya place na oyo basalaka mabina na bango misano,
Nilisoma hapa nisema kwamba eti ilikuwa inachukua watu ambao walikuwa wanaingia ndani ya hiyo temple ni 25,000, watu 20,000, 25,000.
mpo temple wana ebandaki kokota 25 000 personnes.
Sasa wakamshawishi na wakatuma marafiki kumwambia Paulo usiingie katika hiyo hekalu.
Nde bayebisi ye Paul kokota na kati ya temple wana te.
Na Paulo alisikia akarudi, hakuingia ndani ya hekalu.
Mpe Paul ayokaki akotaki na temple wana te.
Na hapo alirudi
Azongaki na ye,
akasema basi neno moja ambayo nashangaa sana, akasema nahuzunika sana ndugu zangu
alobi na kamwe mingi na bandeko na ngai
kwa mambo ambayo yamefanyika hapo kwenu,
na makambo oyo ezosalama na mboka na bino.
na ndiyo maana ninaona kwamba mambo hayo hayakunihuzunisha mimi tu peke yangu,
Namoni makambo wana epesi ngai pasi te,
bali yaliwahuzunisha na nyinyi wenyewe.
kasi epesi mwa pasi na bino nyonso.
Kwa hiyo kwa sababu mumehuzunika
Mpo na bino mpe boyoki susi, ngai mpe nayokaki mwa susi.
na mimi pia nilihuzunika, neno moja naomba tu, nawaomba tu msamehe huyo Demetrio.
Eloko nasengi bino bolimbisa Demetrio wana.
Nataka kwenda kumaliza.
Nalingi nakende kosilisa.
Akasema neno la muhimu zaidi
Eloko oyo ya malonga
ambalo mtakaweza kulifanya
oyo bokoki kosala
ni kumuombea huyo Demetrio, mumsamehe,
eza kosambela mpo na Demetrio, bolimbisa ye
kwa sababu maneno ambayo ameyaweza kuyafanya,
mpo bizaleli oyo asali,
mipango aliweza kunipangia mimi
mabongisi oyo asalelaki ngai ezalaki ya lokuta.
ilikuwa ni ya uongo mtupu. Sasa kwa hiyo mumsamehe jamani.
Na bongo bolimbisa ye bandeko na ngai.
Mkimsamehe na mimi pia nitamsamehe.
Soki bolimbisi ye, ngai mpe nakolimbisa ye.
Msipomsamehe eti mtamuacha shetani ajitukuze.
Soki bolimbisi ye te, bokotika Satana amikumisa.
Unajua kuna wakati mtu mwingine anafanya dhambi
Oyebi ere mosusu moto asalaka lisumu, mpe ayebi nasalaki lisumu.
na anajua kweli nimefanya dhambi. Sisi tunakuwa na tabia moja
Biso tozala na bizaleli moko ya kotelemela motu wana, tofingi ye, tobeti ye.
ya kumsimamia ule mtu, tunamtukana, tunampiga. Na zaidi sasa sisi kwetu Afrika, mtu kama akifanya dhambi
Lokola biso bato ya Afrika, soki moto asali lisumu, soki asalaki ekobo bakangi ye, kobeta ye,
eti alishikwa alizini, wanampiga, familia yote inamtukana, mpaka yule mtu anakosa amani, hawezi kupata nafasi ya kulala,
libota mobimba efingi, ti motu wana azangi kimia, ata esika kolala kozwa te.
na ule mtu anabidi hata kimbie.
Motu wana efale akima kaka.
Sasa hapa Paulo anasema
Nde Polo alobi,
kweli mtu kama akifanya dhambi ambaye inaonekana kwamba ni dhambi,
soki moto asali masumu oyo emonani asali masumu ya solo, eza malamu bapesa ye punition, me punition na bino eleka ndelo te.
ni kweli ni vizuri aadhibiwe, lakini adhabu yenu isipite kiasi. Mkimlemea sana ule mtu, akionekana kwamba mmemlemea zaidi,
Soki bolaleka motu wana,
eti mtakuwa kama vile mmemkabidhi shetani.
ekozala lokola bopesi ye na maboko ya Satan.
Na yule mtu mkimkabidhi shetani,
Soki motu wana opesi ye Satan,
hatukufaidika kitu fulani, sisi ndio tuliomba.
tozwi eloko moko te, biso nde tokoperdre.
Nikutaka kusema nini?
Elingi eloba nini?
Kwetu kuna watu zaidi, watu wengi wanatengwa kwa sababu eti amezini, amechukua mimba,
Bato mingi Bato mingi baboyaka bango epai na biso mpo azwi zemi sa mobali, balongoli ye na libota.
Anapita anatengwa tu. Kanisani wanamtoa kabisa.
Na eglize balongoli ye.
Na hata yeye mwenyewe anajua kwamba alitenda dhambi, anarudi kanisani kuomba msamaha.
Ata bongo ye moko ayebi asalaki lisumu, azongi na eglize kosenga bolimbisi.
Wanakataa, wanasema ni lazima kwanza akae nje.
Baboyi, balobi afanda nano na libanda.
Sasa kikaa nje
Soki afandi libanda kuna,
atarudia tena nyuma.
akozonga na nsima.
Lakini hatuwezi kumkubalia kuendelea kanisani.
Me tokondimela ye kovanda na kati ya eglize te.
Huduma zake alikuwa anazifanya kama alikuwa mwimbaji, anasema hawezi kuimba tena,
Soki azalaki moyembi, akoyemba lisusu te, akosala ata eloko moko na eglize te.
hawezi kufanya kazi zote kanisani, ni lazima atolewe.
Ifale babimisa ye libanda.
Na wanamtenga kanisani, wanamtupa nje.
Sikoyo baye kolongola ye na kati ya mouvement nyonso.
Sasa yule mtu wakimtupa kule nje wanamsaidia kitu?
Sikoyo moto wana soki babwaki ye libanda, basalisi ye eloko te,
Yule mtu hawakumsaidia kitu.
basalisi ye eloko moko te.
Yule mtu walimwachia shetani.
Nde batikeli moto wana Satan.
Sasa na shetani akishamchukua
Satan soki asi azwi ye,
basi atakuwa mbaya zaidi.
nde akozala mabe mingi.
Labda alifanya tu dhambi ya uzinifu, hakujua wala alishikwa kwa nguvu,
Ntango mosusu asalaki lisumu ya ekobo, ntango mosusu bakangaki ye makasi, bino bozalaki wana te.
nyinyi hamkuwepo, ikaja ikaonekana kwamba basi amechukua na mimba,
Eye kolanda azwi mpe zemi direct.
lakini na yeye anahuzunika juu ya ile dhambi kwa sababu alitenda ile dhambi.
Ntango mosusu ye ayoki epesi ye mpasi mpo asalaki masumu wana, bino bobwaki ye mosika.
Sasa nyinyi mnamtupa nje. Kule nje mnamwachia shetani.
Libanda kuna botikili ye Satan.
Shetani anamchukua na mumeza yote.
Satan sikoyo aye komela ye nyonso.
Anasema basi na mimi huyu nitamtumia zaidi kwa wengine.
Aye koloba oyo kaka nde ya kozala fimbo akobeta bato mosusu.
Sasa yule tena anakuja kwa sababu wengi walishajua kwamba huyu ni mzinifu.
Sikoyo oyo bato mingi bayebi aza moto ya ekobo,
Na kanisani mna wengine ambao ni wazinifu wanajificha hawajulikani.
mpe na eglize paza bamosusu bazosala ekobo, bazomibomba,
Lakini kwa sababu hatuna macho ya kuona mbali,
mpo toza na miso ya komona oyo basalaka te, biso toza Nzambe te.
si Mungu, na labda yule mwenyewe ambaye amesema kwamba atengwe naye ni mzinifu,
Mpe oyo mpe alobi balongola ye libanda, ntango mosusu aza moto ya ekobo,
lakini kwa sababu dhambi yake haionekani
mpo lisumu na ye ezomonana te,
anajificha tu,
amibombi,
anamwachia yule mtu atengwe,
aye kotikela motu wana, otikeli ye Satan.
namwachia shetani. Na kanisani tunasema kwamba tunamwachia shetani huko.
Na eglize mpe tolobi totikeli ye Satan amona ye.
Sasa wale watu wao nao ambao ni wazinifu wako ndani wanajua, kumbe pale kuna biashara.
Nde bato oyo ya ekobo baza na kati ya eglize alobi, ah, tozwi mutu
Kumbe huyu mtu kazi yake ni hii, kumbe na mimi basi naweza kujipitia kule.
nde moto oyo azalaka moto ya kindumba, ngai mpe nakoki kolanda ye ko.
Sasa yule mtu inaonekana mnamwachia shetani,
Sikoyo moto oyo botiki na maboko ya Satan,
anakuja sasa kulichafua na kanisa lote nzima.
sikoyo aye kobebisa lingomba mobimba.
Kumbe neno la maana zaidi ambalo anataka kusema hapa Paulo,
Eloko oyo Paulo alingaki aloba,
mkijua mtu kama na huyo
soki oyebi moto ya ndenge wana asengi bolimbisi,
anaomba msamaha, msimkaribie zaidi, bali mumkaribishe na mumsamehe.
bolobela ye mingi te, bobenda ye mpe bolimbisa ye.
Mkisha msamehe, mtakuwa mumeokoa roho ya yule mtu
Soki bolimbisi ye, bokozala bobikisi motema moto wana mpe bobikisi eglize.
na mnaliokoa na kanisa pia. Kwa sababu sisi wote ni wanadamu, tunaanguka na tunasimama.
Mpo biso nyonso toza bato, tozokweya mpe tozotelema.
Lakini tukisema kila mtu akijulikana akifanya dhambi tunamtupa nje, kanisa itabaki wazi, hamtakuwa na Mkristo.
Mpe soki bolobi moto soki asali lisumu tobwaki ye libanda, eglize ekotikala polele, moto akozala lisusu te.
Na neno linasema kwamba Adamu ndiye mtu wa kwanza kufanya dhambi, na alifanya dhambi ikaambukia dunia yote mzima.
Liloba Nzambe elobi Adam nde moto ya liboso kosala masumu, mpe masumu na ye ekwelaki mokili mobimba.
Sasa wao ndio watakuja kuyabadilisha.
Yo kobongola maloba wana.
Paulo ambaye alikuwa ni Sauli alikuwa anatesa kanisa na watesa watu wa Mungu.
Polo oyo azalaki mutu oyo akopesa toli, ye abandaki konyokola lingomba ya Nzambe.
Sasa wangemwachia shetani, Paulo angeandika hii barua zote alizoandika katika kitabu.
Soki batikelaki ye Satan, tala makomi oyo Polo alobi na kati ya Bible, alingaki akoma yango,
Hangeweza kuandika hizi barua 13 aliweza kuandika katika Biblia Paulo, wangemwachia shetani.
alingaki akoma ba nani ba mikanda 13 oyo akomaki soki batikelaki ye Satan.
Lakini kwa sababu ya msamaha alisamehewa na akasimama Paulo na akafanya kazi ya Mungu.
Mpo na bolimbisi, Polo atelemaki mpe aye kosalela Nzambe.
Naye ndio maana alisema kwamba mtu kama huyo msimlemee zaidi.
Nde Bible elobi moto ya ndenge wana bovandela ye mingi te.
Neno la maana mumsamehe,
Eloko ya liboso, ifo kolimbisa.
kwa sababu mkimsamehe mtu
Soki olimbisi mutu,
mnaponya nafsi yake na mnajiponya na nyinyi.
obikisi molimo na ye mpe omibikisi yo mpe.
Na ndio maana alisema Demetrio, na waomba ndugu zangu mumsamehe.
Nde na bongo alobaki, nasengi bino bandeko na ngai bolimbisa ye.
Mkimsamehe na mimi nimemsamehe.
Soki bolimbisi ye, ngai mpe nakolimbisa ye.
Kama hamkumsamehe na mimi sitamsamehe,
Soki bolimbisi ye, ngai mpe nakolimbisa ye te.
na Mungu hatamsamehe.
Nzambe mpe akolimbisa ye.
Lakini mkimsamehe na mimi nitamsamehe, na Mungu wa mbinguni anamsamehe.
Soki bolimbisi ye, ngai mpe nakolimbisa ye. Nzambe mpe ya likolo akolimbisa ye.
Kumbe msamaha ni kitu cha maana sana.
Nde elakisami bolimbisi eza eloko ya malonga.
Msamaha ni kitu cha maana sana.
Bolimbisi eza eloko ya ntina.
Kama mwenzenu anakuomba msamaha,
Soki moninga asengi yo bolimbisi, ndima kolimbisa ye.
kubali kumsamehe. Usikunje sura, usikunje roho, usije kuanza kuandika tubarua twa nyuma.
Kokanga elongi te, kokanga motema te, koya kokoma mokanda na nsima te.
Unajua kuna watu wanaachana, kama watu walikuwa wanapendana sana,
Soki bato babandaki kolingana makasi, soki baboyani,
wakiachana, kuna wakati watu wanaachana, wanaachana bila sababu.
heure moko bato baboyanaka sa ntina.
Nilikuwa tu natoka kazini najisikia yangu nakasirika vibaya, sijui walinichafua kazini, na hasira zangu za kazini nazileta nyumbani.
Ntango mosusu nabandaki kouta na eglize na bato babetisaki nga mabaku, nasilikaki makasi, nde
Sasa mke wangu akitafuta kusema neno, napita natoa maneno ambayo hayakukuwa ya kwake kabisa, hayana maana.
na ye na bakanda wana ntina ndako, mwasi alingi aloba boye, nabimisi ye maloba oyo eza na ntina te.
Mume wangu labda alitaka kusema neno, napita namrukia.
Mobali na ngai ntango mosusu alingaki aloba liloba na ye kozwa ye.
Mtoto anataka kusema neno, namrukia
Mwana alingi aloba boye, na alobi sa kozanga eloko.
bila sababu yoyote ile. Unajua kuna wakati mwingine katika maisha watu wanakorogana kwa vitu vidogo ambao mtu hawezi kukorogana.
Oyebi na viere moko bato baya koswana na eloko kaka pamba oyo balingaki baswanela te.
Sasa ukaja kushituka yule mwenzenu anakasirika, mnaachana, labda mnafikia mpaka wakati mnatukana kwa vitu ya kijinga, mwenzenu anachukua njia anaenda kwake na wewe unaenda kwako.
Sikoyo boye koboyana, oyo akei kote oyo, oyo akei kote oyo, na maloba oyo ezangi na ntina.
Sasa unapobaki nyumbani unaanza kujifikiria.
Ere otikali sikoyo na ndako, okomi komikanisa.
Sasa dhamiri zako safi zinaanza kukurudilia.
Sikoyo makanisi eye kozongela yo,
Unaanza kujiuliza, lakini
oye komituna sikoyo oyo aza Satan te.
huyu si shetani tu. Mimi sioni huyu jamaa tulikorogana naye kwa nini?
Sikoyo mutu oyo toyaki koswana na ye,
Kwa nini na mimi mdomo wangu? Kuna wakati mwingine mtu anakuwa na mdomo ambao unakuwa rahisi sana, unasema haraka. Unaanza kujiuliza, mdomo wangu kwa nini ulitamka haya?
mpo na nini monoko na ngai obimisaki maloba ya bo?
Kwa nini nilienda kusema haya?
Mpo na nini nakendeki koloba makambo oyo?
Huzuni inaanza kuingia.
Susi ebandi kokota yo.
Kwenye uko unainama, na mwenzenu naye kwenye iko anainama,
Esika ozali, esika ye mpe azali azogumbama,
anaanza kujifikiri, lakini na mimi naye singenyamazia yangu,
ozomituna ngai mpe ifale navanda na ngai nye.
ningejikalia yangu kazini, labda singekutana na hii pepo.
Soki navandaki na mosala, ngai nazwa libabe oyo te.
Mawazo yanaanza kukuzunguruka.
Makanisi ekomi ebele.
Sasa ndo pale unakutana mtu,
Yango wana okuti motu,
maji yalishamwangika, huwezi na kuyazoa.
mai esi esopani, mwa ye ozwa yango eza te.
Kisha pita siku kama ni mbili wala siku moja,
Eleki mikolo mibale obe misato,
unaandikia mwenzenu basi hata ka message, habari za hapo.
oye kokomela moninga mbote, boni yo,
Unasikia wapi hakusema,
oyoki alobi te,
unasubiri ajibu, hakujibu.
ozozela apesa yo réponse.
Unasukuma tena kingine, samahani, samahani kabisa, ni mimi sijui nini, unaandika na mabarua za mapenzi, sijui unaongeza hapo.
Oye kosenga bolimbisi, oye koloba makambo mosusu ya kitoko kitoko, oyoki alobi te.
Unasikia hasemi. Sasa unaanza kujiuliza, huyu mtu kweli hivi vimepita kabisa, huyu inawezekana hatarudi tena huyu.
Oye koloba, ah, mutu oyo akoki koya te, akozonga te.
Sasa hapa kweli nitaachana na hivi, inakuwa sasa ni kuachana na huyu mtu hivi.
Sikoyo ekomi komituna, ekomi koboya na moto oyo kaka boye.
Dhamiri safi zinakuingia,
Sikoyo makanisi malamu eye kokota yo, oye kosenga bolimbisi,
unaanza kuomba msamaha. Ukija kusikia mwenzako anakujibu,
oye koyoka moninga apesi yo réponse,
ndio unasikia tena roho inarudi.
nde motema sikoyo ekokita na kati ya libumu.
Unasema ha, kumbe kweli angali,
Nde olobi, ah, sikoyo azali
kumbe angali wangu.
nde aza nano yanga.
Basi na unaanza tena maongezi hapa.
Nde bokomi sikoyo kosolola lisusu.
Na utawakuta kweli mnarudiliana tena,
Boye kozongana lisusu.
lakini kile kilichoharibika kilishaharibika na mahali ambapo hakingeweza kuharibika.
Oyo esi ebebi esi ebebi na esika oyo elingaki ebeba te.
Basi nimalizie hapo. Ningesema mengi juu ya hayo,
Nalingaki naloba mingi mpo na yango,
sababu nina historia nyingi juu ya hayo mambo,
mpo naza na historia mingi mpo na makambo oyo.
lakini muda wangu hauniruhusu.
Me ngonga na ngai epesi ngai te.
Nitarudia siku nyingine.
Nakozongela yango mokolo mosusu.
Amena.
Amen.
Nitarudia siku nyingine.
Tokozongela yango mokolo mosusu.
Na kama nilisahau mtanikumbusha.
Soki nakobosana bokopesa nga.
Kama nilisahau mtanikumbusha, sema hapa hapa ulisemaga kwamba utasema tena juu ya hiki kitu.
Soki nakobosana bokoyebisa ngai, papa olobaki okoloba mpo na yango.
Neno la maana zaidi ni msamaha.
Eloko ya ntina eza bolimbisi.
Msamehe mtu na Mungu atakusamehe.
Kolimbisa mutu, Nzambe mpe akolimbisa.
Kama haukusamehe, eti na Mungu hatakusamehe.
Soki olimbisi, Nzambe mpe akolimbisa yo te.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa mlaji wako ambao umeweza kutulinda.
Nzambe oyo evandela
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tunaomba ukubali kutusamehe kwa sababu sisi ni wanadamu.
zwa lokumu Nzambe, zwa lokumu papa,
Tunakukosea wakati mwingine, wakati ambapo hatungeliweza kukukosea.
zwa lokumu Nzambe na maso osaleli.
Tunakosa kupitia njia mojawapo wala nyingine. Tunakosea wenzetu ambao tunakaa nao, tunakosa kwa ajili, tunakosea familia, tunakosea marafiki na tunakosea ulimwengu pia.
Merci papa, merci Nzambe,
Mungu, tunaomba utuoshe.
merci na maso osali biso, merci na mateya ya mokolo ya lelo, merci papa,
Takasa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa siku ya leo. Acha neema yako iweze kuwa pamoja nasi, na tuwe watu wenye kujua kusamehe, kwa sababu msamaha unafungua mapenzi na unafungua moyo.
merci. Oh yes, toyeba kolimbisa baninga, toyeba kolimbisa papa.
Asante kwa sababu unasikia maombi yetu kupitia jina lako Yesu Kristo.
Merci Nzambe, po oyokaka kolela na biso papa.
Amen.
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 Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.